Basi kama kawaida kutoka tena ndani ya Universal Studio, sauti ya The Big Machine by DJ ni kukaribisha tena katika episode ya pili na mashine safi wakiwa wanaita Ode to Gallantry. Ode to Gallantry kutoka ndani ya Universal Studio pale Kariakoo jijini Dar es Salaam, moja kwa moja ndani ya mtaa wa Agrey. Unafika pale ndani ya jumba la Augusta, kama unazama ndani pale opposite kabisa na duka la Sam Bongo Move, basi unahesabu studio ya kwanza mkono kushoto, ya pili, ya tatu, ya nne, unachoma ndani kwa upande wa kushoto. Kama unaingia ndani basi hapo ndiko tunapopatikana Universal Studio, ambako tunakusambazia picha hizi hapa kila siku ya Jumatatu na Jumanne na wiki nzima. Pia unakuwa unapata miendelezo pamoja na picha mpya. Basi kwa kupata oda ya picha kali kabisa kutoka kwa madjs wakali akiwemo The Big Machine by DJ, Msati mwana wa Singida, Six Fingers, Baba D Maquality pamoja na mjukuu mwana wa Mbambadu pamoja na Scorpion DJ. Basi unawasiliana na wana Universal Studio kwa ajili ya kujipatia mapicha makali ya yapao ukiwa popote pale nje na ndani ya Tanzania. Wasiliana na sisi kwa kupata picha kali ambako zinaendelea kudondoshwa siku hadi siku moja kwa moja ndani ya Universal Studio. Hapa ni episode ya pili, mashine nyingine mpya wanaita Ode to Gallantry inaletwa kwenu na The Big Machine by DJ. Bila kusahau kule moja kwa moja ndani ya Zanzibari. Kule Zanzibar utaipata kwa mkali wanamuita Super Commander. Bila kumsahau mkali wangu wanamuita Beli akiwa anapatikana moja kwa moja pale Kunduchi Jiwe Gumu, katika ile production wanaita Eden Media. Basi pale tunafanya shughuli zetu za music, kuchukua video kwenye masherehe mbalimbali, pamoja na vitu vingine kadha wa kadhalika. Basi fika pale Kunduchi kwa kujipatia huduma safi kwa mkali wanamuita Abeli. Basi hii hapa ni episode ya pili. Hebu twende kazi namna hii na mashine safi wanaita Ode to Gallantry. Hii hapa baba, mashine ni noma. Twende kazi namna hii. Haya basi tunaendelea pale pale tulipokuwa tumeweza kuishia katika episode ya kwanza. Sasa tunaendelea katika episode ya pili mahali ambapo tulipokuwa tumeweza kuishia. Kama unakumbuka wataalamu hawa ambako walipewa amri na mwalimu kwamba mtaalamu wa Shashungye atakaa kule Sero kwa muda wa siku 7. Baadaye wataalamu walipiga mahesabu wakaona rafiki yao kama ataendelea kukaa kule Sero kwa kipindi cha muda wote huo, basi maskini ya Mungu atateseka, atapata shida.
等我出了雪山派，
Walichoamua kufanya wao, waliamua kwenda kuvunja sero kwa ajili ya kumtoa pale ndani. Basi walifurahi sana, wamemsaidia ni msela wao maskini ya Mungu. Sasa ndo pale tulipokuja kuishia hapa, mahali alipotoka tu mara ghafla akaonekana na askari wengine. Wakapiga kelele kwamba Shashungye ametoroka sero. Basi na wenyewe wakawa na boshen kwamba hey, jamani Shashungye ametoka sero, wakati ni wenyewe ndo wamemtorosha. Sasa sijui itakuwaje pindi mwalimu atakapofahamu kwamba mtaalamu ametoroka kutoka sero.
诸位，请到前厅去休息。
Wakati huku upande wa pili mfalme anasema jamani, mimi nimwasikiliza na nafikiri tumefikia muafaka sasa. Hivyo sitaki kuwapotezea muda sana, ni vema niwaruhusu mkaondoka. Mara ghafla anaingia mtaalamu ambako anamuita Paishong.
你让我找的那
Paishong anaambia mkuu, kuna taarifa. Nini hiyo?
在后监集卖烧饼的，
Anaambia yule mtu ambako anamiliki alikuwa akitafutwa, aliyekuwa akimiliki ile crown ameshajulikana sehemu ambapo alipo.
陆道通杀了
Hivyo basi ni lazima tufanye utaratibu kwa ajili ya kwenda kuichukua hiyo crown.
各派都
事不宜迟，越快越好。拿到玄铁令，
Sasa mfalme akamwambia fanya haraka, hakikisha kwamba crown hiyo inafika hapa haraka na mapema.
对付。
Akamwambia kuna shida mkuu. Basi Paishong, mmoja kati ya askari wakubwa sana katika himaya ya mfalme, alikwenda kupeleka hiyo taarifa kwamba crown kuna sehemu imeonekana. Huku upande wa pili mtaalamu akawa anaendelea kuandamwa kwa ajili ya kukamatwa ili kurudishwa sero baada tu ya kuonekana kuwa ametoroka kule sero. Fika mahali kwa bahati mbaya kawa amejikwaa ameanguka chini namna hii. Askari wanakuja tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anamkamata. Anakimbia namna hii mtaalamu. Sasa huku upande wa pili mfalme alikuwa akicheka sana.
德先生，第一，
Anasema sasa anaonekana kuwa ni mtu mkubwa sana.
天下。
Kama na uwezo wa kuita falme mbalimbali zikaja na kusikiliza sauti yangu na kutii, mimi ni mtu mkubwa.
这个丁不死，这种东西。
Huyu mwanamke ni mpuzi sana. Muda wote anawaza kujipamba tu na kujiremba. Unasemaje? Mara kashangaa ametupiwa kibuyu cha kwanza, cha pili, cha tatu kinakuja, kakipanchi na mguu kikatua hapo mezani. Kitaalam ni mtaalam. Sasa amekuja mke wake. Kumbe wakati anazungumza maneno mke wake anamsikia bana. Sasa mama ameshikwa na hasira kweli kweli kwamba mume wake mara nyingi anapenda kumsema sema. Mama muda wote anakaaga kwenye dressing table tu. Muda wote anajipodoa yeye pamoja na binti yake. Sasa hii kitu inamchukiza sana mzee. Sasa mama amechukia, ameshikwa na hasira.
Kamata. Akavunja kibuyu cha kwanza. Hii.
好，快摔就摔，反正是徒子徒孙送给我。
Ha? Sasa ndo nini? Kila siku unakuwa unavunja vyombo hapa ndani. Maana yake nini sasa?
什么兵部村那个老狐狸，
Mimi nachukiaga sana tabia yako hii.
什么大七小麻将，
Kila siku kunipa hasara tu hapa ndani, kuvunja vyombo vangu, maana yake nini sasa?
哼！
Ha?
以后我见到他，看看里面装的是什么鬼东西。
Nyumba inakuwa haina amani. Mimi sipendi kuona tabia kama hii inaendelea kutokea hapa ndani.
样的事你也背啊？
Kaambia la, unafikiri mimi sijakusikia yote ambako ulikuwa ukiyazungumza hapa ndani?
耐心给你写这些乱七八糟的诗，自己在江湖上混得个狗一。
Anasema nilijua tu tabia yako mbaya kutokutii amri zangu na kuniheshimu.
一见到你，
哪像？
Ndio maana hata nimechukia sana, sijapenda kukualika kukuja kukaa pamoja na mimi mbele ya watu ambao walikuwa nimeweza kualika waje hapa.
之蛙，
Ana mimi nilijua tu.
封我的，
Najua kabisa kwamba una upendo na mimi na ndio maana ukutaka iwe hivyo.
你有胆去大厅，
Jua kabisa kwamba mimi nilikuwa nimejiandaa pamoja na binti yangu ili tuje tutambulishe mbele ya falme zingine ngeni ambako zimekuja hapa, lakini hukutaka kufanya hivyo.
先生出去，
Maana yake ni kwamba una upendo na mimi, una upendo na familia pia, si ndio eh?
行，啊，
Sasa hakuna shida, mimi nitajua nini cha kufanya.
啊，只希望我被跑路是不是？
Ambia ala, kwa kumbe muda wote ulikuwa unajipodoa hapa unajipamba ili nije nikutambulishe mbele ya falme, si ndio maana yake?
所以我绝不允。
Anaambia lakini pia usisahau kwamba tulishaandaa karatasi kwa ajili ya kumtafutia mchumba binti yetu apate kuolewa na falme tajiri. Anaambia haiwezekani, mimi bado sijaafiki hilo swala.
真的好。
Kaambia sasa kama uafiki kila siku utakuwa na vunja vunja mavyombo yako ambayo unayapenda hapa. Hey, mama kashikwa na hasira, ikabidi afanye utaratibu wa kuondoka. Sasa mzee anashangaa, Mungu wangu, huyu mwanamke kila siku kunipa hasara tu, maana yake nini? Kamata huyo! Hey! Mtaalamu Shashungie akakamata fimbo moja. Toka, toka, msinisogelee.
石中玉，还敢
Wewe Shashungie. Jinga nini?
是你们两个兔崽子！
Anaambia mimi siwezi kwenda kurudi kule Serum. Kamateni! Toka, toka. Hey! Mwalimu kila akitoa amri Shashungie akamatwa, anatupaje hiyo fimbo? Katupa fimbo mara akapata mwanya wa kutoroka. Anakimbia namna hiyo, akaendelea kumuandama. Sasa wakati huku ndani tunaletwa huku ndani ya hiyo falme, ndani ya hii maya, chumbani kwa binti ambako anamuita Princess Ashua. Binti alikuwa akipata maji namna hii kama jinsi ambavyo tunaweza kuona. Ni mtoto wa mfalme kwao, ni falme. Hivyo basi binti ana burudani zote ambako anazipata. Kati anapata maji huko ndani. Sasa mtaalamu Chachungie anakimbia huko ndani kwa ajili ya kuja kujificha, sikamatwe na mwalimu pamoja na wanafunzi wenzake ili kupelekwa kule sero kwenda kuteseka na kupata baridi kali kutokana na amri ambako mwalimu alikuwa ameweza kuitoa. Sasa wanamuandama ni aje, kamata kamata ya hatari. Binti Princess Ashua huku ndani anaendelea kupata maji namna hii taratibu, au sio? Sasa ghafla mtaalamu akawa ameingia huko ndani pasina kujua kwamba binti yuko huko ndani anapata maji. Binti kumuona saa ngapi asipige kelele, na binti yuko uchi hapo anapata maji. Wewe usipige kelele.
不是故意的。
Nisamee tafadhali princess. Bahati mbaya tu mimi naondoka. Mara wataalamu wamefika hapo nje.
你好大的胆子！
Toka nje haraka.
你想干什么？难不成你想强暴？
Toka nje.
我没有。
Ngoja, msiingie. Msiingie huko ndani. Wewe, wewe. Hey, nisamee, nisamee tafadhali. Hey, hamna chochote nimeona. Toka nje nakwambia. Sasa binti anapiga kelele, si wakasikia. Ile kitendo cha kutaka kuingia huko binti akashtuka. Ile nguo ikawa imedondoka chini. Mtaalamu ikabidi afanye utaratibu wa kumkombatia binti ili kuficha utupu wake. Binti asije akaonekana. Sasa na tokeni nje nyie. Tokeni nje. Hey, anabaka, anabaka wewe. Tokeni nje. Binti akapiga kelele.
对不起，你把衣服穿上。
Kwa kupaza sauti yake ilibidi wataalamu watoke nje kwa kumuonea aibu binti. Ase, vipi? Basi binti alimkata kibao Shashungie.
干什么？
Anambia nisamee tafadhali, nisamee, mimi sikujua kama uko huku. Mara mwalimu amekuja.
发生什么事了？
Yuko wapi huyu mtu? Wewe mwalimu, mwalimu.
石中玉他是没要飞
Mwalimu ameingia huku ndani kwenye chumba cha binti princess. Na princess yuko anaoga. Eh? Nini? Bini mwalimu ashtuke sana. Hey, wewe mpumbavu.
你没事吧？石中玉，
Nani amekuruhusu uingie huku ndani Shashungie?
等下流勾！
Nani amekuruhusu uingie huku ndani?
你个王八蛋，别乱说！
Anaambia mwalimu, hii yote ni kwa sababu yako hii.
阿萧姑娘被你吓成什么样了？
Tizama jinsi ambavyo umemdhalilisha binti princess.
抓起来！
Kamateni huyu.
别过来！
Eh, hapana sikubali. Sasa akaenda akafungua dirisha anataka kutoka. Ni mbali sasa, ni juu kabisa, juu kabisa huku floor za juu kabisa kwenye hilo jengo au kwenye himaya ya mfalme. Alishindwa namna kutoroka. Sasa na mimi msinisogelee.
带艺从师，伤害同门师兄，
Mwalimu anaambia huna sehemu ya kukimbilia.
出来，
Kubali kujisalimisha ili upate adhabu kulingana na makosa ambako umeyafanya.
传出去，
Kingine ni kwamba tayari umeshamdhalilisha binti princess kwa kumwingia huku ndani kinyume na utaratibu.
在江湖上，
Hivyo utapata adhabu mara mbili ya makosa ambako ulikuwa umeweza kuyafanya hapo awali.
我告诉你，
Kubali kujisalimisha, naambia hapana mwalimu, hii yote ni kwa sababu yako.
你们正派，
Ulinihukumu mimi sina kosa lolote ambako nilikuwa nimeweza kulifanya.
我告诉你，底下就是万丈跳，
Funga mdomo wako. Sasa kama unaweza kimbia tuone. Una sehemu pa kukimbilia? Kweli mtaalamu kugeuka huko nyuma.
你带
He, ni mbali, alafu chini huko kuna milima na mabonde makubwa kweli kweli.
还
Maana yake ni kwamba kidondoko huko chini lazima avunjike au afe.
你跳啊，掉下去就解脱了。
Mwalimu anambia njoo. Kama ni kweli unaweza, jitupie huko chini tuone. Jitupie sasa, jitupie tuone. Kugeuka nyuma, nyuma ni mbali, chini ni mbali kweli kweli, akidondokea huko chini anaweza kavunjika vibaya mno.
想玩
Akaambia sikilizeni, msifikiri kwamba mimi ni mwoga kiasi hicho. Hey, princess analia machozi maskini ya Mungu kwa kitendo cha kuonekana utupu wake. Amezalilishwa kwa kiasi kikubwa sana. Na mtaalamu Sasungia kimcheki binti analia kwa makosa ambako ameweza kuyafanya yeye. Yeye ndo sababu ya binti kuonekana utupu wake. Hivyo basi huwezi amini, mtaalamu aliamua kujiachia kutoka moja kwa moja juu. Sasa anakwenda huko chini, baba ni mbali kinyama. Da! Ase, kwenda kapigiza namna hiyo huko chini. Sasa anazidi kuteremka huko chini, ni chini milimani huko. Anazidi kuporomoka kwenda huko chini, mtaalamu sijui hali yake itakuwaje. Lakini sasa wakati huko upande wa pili wataalamu walikuwa wakijiandaa namna hii.
一会儿我们去后监集，
Sasa nafikiri tumeweza kujiandaa vema.
一个时辰之后，在大门集合。
Tunakwenda kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaileta crown kwa mheshimiwa mfalme. Wakati wanatoka, mwalimu.
师傅，
去吧。
Ndio, nenda.
白兄，
Paishongwe.
师兄，你们两位找我有事吗？
Shishu. Kuna shida gani?
借一步说话。
Tukae kidogo tuzungumze.
好。
白兄，父已经来了一天了，
Paishong. Tuna mazungumzo kidogo.
见到儿子，
Tunaomba tuzungumze.
还请白兄帮个忙，让我。
Najua kwamba sasa unahitaji kutoka, lakini naomba tafadhali kama dakika 5 tuzungumze.
下山办完事回来之后，
Anaambia hapana, sina muda wa kuendelea kupoteza hapa zaidi.
啊，谢谢白兄。
Tafadhali Paishong, nakuomba.
你们
Anataka kuondoka, anaambia tafadhali, naomba msikilize bibie Shemei. Ana matatizo makubwa ambako anaye, hivyo ana mazungumzo makubwa sana na wewe.
好，只要白兄吩咐。
Huyu bwana ambako anamuita Shingo ilibidi wamzuie Paishong. Wakati huo Paishong alikuwa anakwenda katika operation yeye pamoja na askari wenzake. Kumbuka mfalme ameshatoa amri baada ya taarifa kupatikana kwa kuna mtu ambako inasemekana anamiliki hiyo crown ya kifalme ambako tayari ameshatambulika huko huko mtaani. Hivyo ilikuwa ni wakati wao sasa kwa ajili ya kwenda kumkamata mtu huyo na kumnyang'anya hiyo crown. Lakini pale pale Shemei pamoja na mtaalamu Shingo wameingia, wanataka kuzungumza na Paishong. Haijulikani wanataka kuzungumza nini, binti anataka kumwambia nini Paishong. Sasa tunakuja upande wa pili, chini kabisa mapango ya milima fulani. Kuna wazee fulani walikuwa wakishindana nguvu za kichawi namna hii. Wamenyanyua jabali moja kubwa kweli kweli, kila mmoja anatamani kunyanyua jabali hilo kwa kutumia nguvu zake za kichawi, amsukumie mwenzake limponde na kumsaga saga kwa ajili ya kumsambaratishia mbali. Sasa wakajikuta nguvu zao ni sawa mzee. Huko ndiko sehemu ambako mtaalamu aliserereka kutoka juu kabisa kwenda kadondokea huko chini kwenye hilo pango, kwenda kasambaratika na lile jabali, jabali sambaratika vipande vipande namna hii. Kizaazaa kiliwakuta walioko pembeni, si cha mchezo. Basi unaambua mtaalamu Shashungie alizimia namna hii, poteza fahamu zake. Hali za hawa mamasta wawili ambako walikuwa wakishindana kila mmoja kutaka kumsukumia ile jabali mwenzake zikawa ni mbaya kweli kweli, wanatapika damu ni aje.
听说玄铁令是摩天崖居士，
Sasa haijulikani watu hao walikuwa na ugomvi gani, lakini sasa huku upande wa pili bado mtaalam Paishong aliendelea kubembelezwa.
向他提出，不管世上，
Sasa Shingo anasema Shemei kuja kwake hapa si tu kwa ajili ya hii sherehe, bali
玄铁令总共
kuna mhalifu mmoja ambako alikuwa akimtafuta, ambako kwa kipindi cha muda aliweza kukimbia pamoja na mtoto wake alipokuwa ni mdogo sana.
我派去打探的弟子得到了消息，
Sasa Paishong anaambia hiyo ni kazi ambako inahitaji muda kidogo kwa ajili ya kufanyika. Hivyo kwa sasa hatuwezi kuifanya hiyo kazi,
所以我等去办一件大事。
maana kuna kazi ya mfalme ambako iko mbele yetu, lazima tukaikamilishe.
二
Baada ya kukamilisha hilo, ndo tunaweza tukaangalia kazi nyingine jinsi gani tunaweza kuifanya.
让闻风色变，也不知道他们是人是鬼。
Kingine ni kwamba kama mtakuwa tayari, bila kujali itabidi mshirikiane, muungane na sisi Wakati tunakwenda kufanya operation ya kuitafuta crown ya mfalme ambako anahitaji ameitafuta kwa kipindi cha muda mrefu, basi tutakuwa tukiendelea na harakati za kumtafuta huyo mhalifu ili tupate kujua binti mtoto wake yuko sehemu gani, yani bibi Shemei ana mtoto ambako alishampoteza kipindi cha muda mrefu sana, alikuwa akimtafuta.
这次各门各其实是想将多一分倍的武功。
Sasa hili ni ombi lao kwenye mfalme ili kuhakikisha kwamba je, kama kuna chochote wanafahamu dhidi ya mtoto wa binti ambako anamuita Shemei.
先生有多大把握？
Sasa Ching'o alisema kuna shida, si tuko tayari kushirikiana na nyinyi ili kuhakikisha kwamba tunaifanya kazi ya pamoja.
没把握也好，迟早都会找上。
Sasa naambia kama ni hivyo hakuna shida.
我们准备出发。
Kama vipi tunaweza kuondoka pamoja sasa. Ilibidi wakubali Shemei pamoja na Shingo. Nao ni wataalamu kweli kweli. Sasa tukiachana huko tunakuja upande wa pili. Leo huku upande wa pili sokoni sokoni. Kuna kichaa huyu anaonekana maeneo ya sokoni sokoni huku.
我娘没有，大概这么高。
Naomba chakula kidogo, mimi njaa inaniuma. Na mimi sina chakula bana. Nenda huko mbele.
你见到我阿黄了吗？这么，
Naombeni pesa, mimi nikapate chakula. Sina pesa mimi. Nenda huko mbele.
你见过我娘吗？这么高。
Naombeni kidogo tu, toka toka. Toka hapa. Toka, pumbavu mkubwa. Tei. Sasa ghafla katika eneo hilo la sokoni kuna kundi kubwa linatia timu hapa likiwa na farasi namna hii. Kundi kubwa sana linaendelea kutia timu namna hii, linakuja kwa fujo na kwa kasi namna hii.
行吗？经不经事啊？行，没问题。请问你见到我娘？
Kaka, naomba pesa kidogo tu. Jaribu kuomba pesa, kuomba chakula, lakini watu walikuwa wanamnyima. Huyu ni kichaa. Najua kichaa Sasa kutupa macho mahali, kaona kuna chapati ziko hapa mzee, zimeiva tamu kweli kweli, zinanukia vizuri. Akameza mate. Sasa kujaribu kumcheki mtu mwenyewe anatengeneza hizo chapati, ni kauzu kinyama. Ni mdingi mmoja ambako ni kauzu kweli kweli. Basi unaambia kichaa watu, ikabidi aogope maskini ya Mungu kuchukua hizo chapati, hata kuomba tu aliogopa. Alihisi na huyu pia anaweza akamnyima vile vile kama wengine jinsi ambavyo walikuwa wakimnyima. Maskini ya Mungu ni kichaa huyu. Lakini kichaa huyu anaonekana kuwa anafanana sana na mtaalamu Bwana Shashungie, ambako sasa hivi amedondokea kule chini kwenye ile shimo la wale mamasta wawili walikuwa wakishindana kichawi. Haijulikani kwamba hali yake inaendeleaje mpaka sasa hivi. Lakini sasa huku upande wa pili mzee huyu ambako alikuwa akitengeneza chapati hapa, anagundua kwamba kuna wale watu hatari kabisa ambako wanakuja maeneo haya, lakini hakujali, yeye aliendelea kutengeneza chapati zake namna hii kama jinsi ambavyo tunaweza kuona. Watu wakashangaa hilo kundi la farasi limetia timu hapa. Waliogopa sana, Walimtizama huyu mzee kwa hasira. Mzee yuko busy, anaendelea kutengeneza chapati zake.
在此办事，无关人等速速离去。
Sasa anasema kufumba na kufumbua, sitaki kuona mtu yoyote hapa tofauti na huyu mzee. Yaani acheni uwanja mweupe. Sasa ghafla kuna mtu mmoja anadharau, sijui hajasikia vizuri, maskini ya Mungu, machinga wa watu, alikuwa anauzauza mafagio, vikapu, ungo. Tega, alifatwa na mkokoteni wake ulikatwa panga namna hii, vitu vilisambaratika sambaratika, na yeye akala kipigo cha kufa mtu kwenda katua huko pembeni. Watu walipoona wakajua hii ni balaa mzee, kumekucha. Kabidi watu watafutane hapo, baba, tafuta sehemu ya kujificha, maana hicho kikosi inaonekana ni watu hatari kweli kweli, awacheki. Sasa huyu kichana fanana na mtaalamu Shashungie, ikabidi afanye utaratibu wa kutafuta sehemu kwa ajili ya kujificha. Sasa huyu mzee wakati anaingiza nani chapati zake, akamwambia tulia hapo mzee.
你要烧饼了？
Vijana wangu, kuna shida gani? Basi huyu mtaalamu huyu mbabe ikabidi asogee hapo mbele.
吴道聪，装
Anaambia sikia mzee, tunataka crown. Crown?
认错人了。
Crown gani hiyo jamani ambako mimi naye? Sasa unaambia wababe wamekuja wanataka hiyo crown, lakini wamemlenga mzee wakiamini kwamba mzee ambako anatengeneza hiyo chapati ndio mtu ambako ana hiyo crown. Sasa crown inatafutwa na mfalme na kina Pai Shong wako njiani kuja kwa ajili ya kumtafuta huyu mtu ambako anamiliki hiyo crown. Crown hiyo ni ipi? Na kwa nini mfalme anataka hiyo crown? Lakini kabla kikosi cha mfalme, askari wa mfalme kufika hapo, tayari kuna kikosi kingine cha wababe ambako kimetia timu kwa huyo mzee ambako anasadikiwa kuwa ndo ana hiyo crown. Basi tumi ni kusii kwamba tuzidi kusonga mbele katika episode ya 3 tukafahamu kwamba inakuwaje kuhusiana na mzee huyu ambako anadaiwa hiyo crown. Ni kweli ana hiyo crown? The Big Machine by DJ kupitia 0757 239599 unakuwa unanipata hewani namna hii kutoka ndani ya Universal Studio pale Kariakoo, ndani ya jumba la Augusta pale Agrey.
Kama unazama ndani ya duka la opposite kabisa na duka la Sam Bongo Move, basi mkono wa kushoto unahesabu studio ya 4, unazama ndani. Hapo ndiko anapopatikana Universal Studio. Kule Zanzibar kwa mkali wanamuita Super Commander, akiwa anapatikana moja kwa moja pale Jang'ombe Gengeni, anakusambazia mzigo kwa Zanzibar pale Unguja Jang'ombe Gengeni. Basi twende kazi katika episodi ya tatu ya mashine safi, wakiwa wanaita Ode to Gallantry na The Big Machine by DJ mitamboni. Ni kusii kwamba usikose picha episodi hiyo ya tatu inafuata. Hii hapa haiko mbali sana. Twende kazi.